Hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nitawaonesha jinsi ya kutengeza biriani masala ama pilau masala. Ndio hii sasa. Hapa tunahitaji ni binzari nyembamba na karafuu, iliki, pilipili manga na mdalasini. Na bizari nyembamba ndio inatakikana iwe nyingi zaidi ya hizi vingine vyote. Bizari nyembamba alafu na mdalasini na pilipili manga pia. Karafuu ziwe kidogo na iliki. So iliki zetu tutazitoa maganda, zitakuwa hivi baada ya kuzitoa maganda. So tutazitoa hapa hizi iliki, hatuwezi kuzisaga zikiwa ziko hivi. Lazima tuzishambue zibaki ziwe hivi. Alafu kabla ya kuzisaga lazima tuzipashe moto. Ukizipasha moto zinakuwa yani zinakuwa kama ugumu hivi kidogo crispy, ndio ukizisaga inakuwa rahisi kusagika na pia zinakuwa unga vizuri. Kwa hivyo tutaziweka katika hii frying pan hapa, alafu tutazibandika jikoni zipate moto. Okay, tutaziweka jikoni hapa zipate moto, lakini sio ati ziungue, hapana, ni tu zipate moto. Wakati zinaanza kutoa harufu, ukiziangalia hivi zinaanza kutoa harufu, zinaanza kuiva, yani tunaziepua. Usingoje ziungue, zikiungua zitakuwa na harufu mbaya. Alafu tutakuwa tunazigeuza geuza kama hivi, unaona? Tunazigeuza geuza hivi hadi ziwe tayari. Unasikia hiyo mlio zinalia. Sasa unaendelea kugeuza hivyo na vunja vunja hizi miti vigongo. Okay, naona sasa imekuwa tayari, tusingoje ikaungua. Okay, sasa hapa naona tutaitoa. Sasa hapa kidogo tuendelee kufanya fanya hivi kwa sababu bado hii frying pan iko na moto. Sasa hapa ziko tayari kusagwa. Sasa hapa zitasagika vizuri sana. Sasa hapa tutazitia katika blender yetu hapa, tuzisage sasa. Sasa tunaiweka yote katika chupa, imeingia uzuri. Sasa tunafanya nini? Tunaisaga. So unaisaga, unahakikisha mpaka iwe imesagika kabisa. Inachukua kama dakika 2 tu, haichukui muda mrefu. Naona hapa imesagika vizuri, na vile iko. Hii ndio biriani masala ama pilau masala. Alafu hii utaitumia kwa vyakula vingi sana, sio biriani ama pilau peke yake, hapana. Kwa mchuzi, kwa nyama, kwa kuku, vyakula vingi sana unatumia. Mimi hutumia hii karibu vyakula vyangu vingi sana natumia. Sasa hapa utahifadhi vizuri katika chupa yako kama hii hapa, Unaiweka vizuri ndani ya chupa kama hivi. Sasa ukitaka kutumia mwenyewe tunateka kama kijiko kimoja, vijiko viwili, inategemea na ule mwingi ama wingi wa vyakula vyako ambao unavyopika. Kwa hivyo hii ndio biriani yetu masala, ndio iko hivi. Na ukitaka pia unaweza kuweka kama vijiko Viwili vya manjano ndani pia inakuwa mzuri mzuri zaidi. So karibuni tena Tajiri's Kitchen. Kama umependa video yangu, naomba ulike video yangu, ucomment na pia usubscribe na usambaze kwa rafiki zako ili nao pia waweze kufaidika kwa video ninazowaletea, mapishi ninayowaletea. Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.